Simba Sports Club wameweza kuyaaga mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu huu kwa kuondolewa na Wydad Casablanca kwenye mikwaju ya penalti, ambapo mikwaju miwili ya penalti ya Simba Sports Club ambayo wamekosa kwa wachezaji muhimu wa klabu hiyo. Mkwaju wa kwanza wa Shomari Kapombe na mkwaju wa pili ni wa Clatous Chota Chama umewafanya Simba Sports Club kuyaaga mashindano kwa msimu huu ya klabu bingwa barani Afrika. Niweze kukutajia penalti ambazo Simba Sports Club wamepiga na Wydad Casablanca ambazo wamepiga katika mchezo wa mwisho wa robo finali siku hii ya leo. Simba walianza kwa kumtanguliza Erasto Edward Nyoni, alipiga mkwaju wa penalti wa kwanza akaweza kupata. Wydad Casablanca wao wakamtanguliza Yahya Jabran, yeye akaweza kupata mkwaju wa kwanza pia. Saido Ntibazonkiza aliweza kupiga mkwaju wa pili wa penalti kwa Simba Sports Club akaweza kushinda, na Ismail kutoka kwa Wydad Casablanca aliweza kupiga mkwaju wa penalti wa pili akaweza kupata. Mkwaju wa penalti wa tatu aliweza kupiga Shomari Kapombe kwa Simba Sports Club na mlinda mlango akaweza kucheza mkwaju huo wa penalti, na Simba Sports Club wakawa wamepoteza mkwaju wa penalti wa kwanza, na Wydad Casablanca walimleta Aimin Abu Fatha, yeye akawa amepiga mkwaju wa penalti wa tatu akawa amepata. Moses Phiri alipiga mkwaju wa penalti wa Simba Sports Club wa nne akawa amepata, na mkwaju wa nne pia kwa Wydad Casablanca wao walikuja wakacheza na wakawa wamepata. Mkwaju wa tano na wa mwisho kwa Simba Sports Club ambao ulikuwa unaweza ukawapa matumaini ya kuendelea mbele kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu ulikuwa ni mkwaju wa penalti wa Clatous Chota Chama. Mkwaju wa penalti wa tano, Clatous Chota Chama ameweza kupiga mkwaju huo wa penalti na akaweza kukosa, na Simba ikawa ndio bye bye kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu huu, tena kuweza kutinga katika hatua ya robo fainali na kuishia hapo katika michuano hii msimu huu. Wydad Casablanca wao wanasonga mbele kuelekea katika hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Wao ndio mabingwa watetezi wa kombe hili na wao ndio wamekuwa wa kwanza kutangulia pia kuendelea kutetea taji hilo kuingia katika hatua ya nusu fainali. Simba Sports Club wameweza kuonyesha mchezo bora sana katika hatua hii ya robo fainali siku hii ya leo, na ni mchezo ambao ulikuwa na matumaini makubwa sana. Wengi walitegemea kwamba Wydad Casablanca wanaweza wakamaliza mapema zaidi mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Mohamed wa tano. Walijua kabisa Simba Sports Club hawawezi kutoka salama katika kipindi cha kwanza hata cha pili kwa mabao mengi sana, kutokana na mashabiki wengi waliopo katika uwanja huo wa Mohamed wa tano kule nchini Morocco katika mji wa Casablanca. Lakini Simba Sports Club wameweza kuonyesha mchezo bora na kiwango ambacho ni cha kusifika, na Simba Sports Club pia tutawasifu kwa uwezo ambao wameonyesha kutinga pia katika hatua ya robo fainali na kutolewa kwa hatua ya mikwaju ya penalty na kiwango ambacho wamekionyesha msimu huu. Hongera kwa Simba na pole kwa matokeo na pole kwa kuyaga mashindano msimu huu. Tukutane msimu ujao kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na Simba Sports Club. Wewe ni mdau wa soka au wewe ni shabiki wa Simba Sports Club? Simba Sports Club imeweza kuondolewa katika hatua hii ya robo fainali. Una kipi cha kuzungumza juu ya Simba Sports Club walivyopambana mpaka kufikia hapa siku hii ya leo? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia nikukumbushe tu unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5